Kwenye maisha yako usipende sana kuwalaani watu, ila penda kuwabariki watu. Kwa hiyo ishara mojawapo ya kwamba ndani yako ipo baraka ni kulingana na maneno yako ambayo unayatamka. Kwa hiyo maneno yako unayotamka yanaonyesha kuwa wewe unayo baraka, na maneno yako unayotamka yanaonyesha kuwa wewe unayo laana. Sasa ukiwa ni mtu ambaye unapenda kuwawazia watu mabaya, unawachukia, unawasema vibaya, unawatukana, ujue ndani yako iko laana. Kwa hiyo kinachosababisha ufanye hayo ni laana, kwa sababu laana ni mambo mabaya ama maneno mabaya ama vitu vibaya. Kwa hiyo ubaya ndio laana na wema ndio baraka. Kwa hiyo ukianza kumwazia mtu mema, unatamani mtu afanikiwe, unatamani mtu ainuliwe, unatamani mtu afike mbali, ujue moja kwa moja unamwazia baraka. Kwa hiyo kwa kupitia kumwazia baraka na wewe baraka zinakujia. Kwa hiyo kwa kupitia kumlaani mtu, ile laana ikienda kimkosa yule inakurudia mwenyewe. Ndio maana kwenye Biblia inasema hivi, neno nikilituma neno halitanirudia bure. Kwa hiyo ni lazima lirudi na kitu. Kwa hiyo moja kwa moja ukituma neno baya linakurudia na mabaya, ukituma neno zuri litakurudia na mambo mazuri. Kwa hiyo jifunze kuwabariki watu, sio kuwalaani watu.